Karibu kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Katika mchezo uliochezwa siku ya tarehe 11 wa Simba Sports Club wakimkaribisha Singida United kutoka Singida, mashabiki wa Simba walihitaji matokeo na sio matokeo tu makubwa, na wachezaji wa Simba wamewarudishia mashabiki imani dhidi yao. Singida ni muda wa kujitafakari, na kama wamekubali kushuka washuke kwa kupambana. Kuanzia nidhamu ya mchezo, mbinu zao, mbona kama naguna. Singida muda mrefu walikuwa hawapo kwenye maeneo waliyopangiwa. Walikuwa wanaacha mashimo ambapo pasi zilikuwa zinapigwa. Simba kipindi cha kwanza waliwakabia juu, wakimzunguka kwenye mpira, wakimtia presha, hivyo walishinda mipira ya pili na kugeuka nayo na kufunga. Kitaalamu wanaita counter pass au counter press, ndio? Walipohamisha uwanja ndo ilikuwa balaa zaidi kwa Singida hii. Sven alitumia mbinu ya kutanua uwanja ambapo zaidi aliwavuruga Singida waliokuwa hawako tayari kuendana na mbinu hizi. Mabadiliko ya G.Michael na Shiboob, ebu tuyatafakari. Pale timu ilipobadilika kimbinu, msisitizo ulibakia kupanua uwanja na zaidi hasa Fraga alipoingia kwenye eneo la ulinzi, huku Michael akielekea kule kwa mlinzi wa pembeni, ikimaanisha Santos na Fraga mabeki wa kati Wawa pembeni, huku M.Hussein asimame akisogea eneo la katikati na Shiboob. Dilunga na kasi akatanua uwanja plus Luiz naye, huku Deo Kanda akisogea eneo la kati na Kagere. Fraga na Santos wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira mguuni. Singida ndo walichanganyikiwa kabisa. Mipira rula kwa Shiboob pamoja moja kwa moja kabla ya kugeuka na kuanza mashambulizi. Hamna interception ya Singida. Hii ni dalili rasmi ya akili ya wachezaji wa Singida. Kagere ni mshindi eneo la katikati la mshambuliaji, hakukosekana kabisa. Magoli yote eneo moja. Sijajua kama Singida walimshtukia, waliamua au hawakutaka tu dharau, kwa hiyo wakaamua kumwacha. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika mchezo wa Simba akimkaribisha Singida, ambapo magoli ya Simba Sports Club yalifungwa na Kagere dakika ya pili, dakika ya 26, dakika ya 41 na dakika ya 71, yeye akifunga magoli manne na kuondoka na mpira. Lakini Deo Kanda akifunga magoli mawili, yani dakika ya 13 na dakika ya 18, huku akikosa hat-trick na yeye baada ya kukosa baadhi ya chance. Lakini John Bocco pia akitupia goli dakika ya 19 pamoja na Shiboob dakika ya 60 katika kipindi cha pili. Hayo ndio yalikuwa mabao 8-0 dhidi ya Singida United siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 2020. Nikukaribishe tu kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kuwa pamoja basi na mengi uweze kuyafahamu kupitia sisi. Niseme asante na karibu.